Mwenge wa Uhuru oye! Hivyo ndugu zangu wana Madaba, katika ukaguzi tuliofanya wa ndugu zetu hawa wanaohitaji pikipiki hizi kwa ajili ya kuanza kutoa huduma ya kusafirisha abiria, ikiwa ni sehemu ya kujitafutia kipato, Mwenge wetu umefanya ukaguzi, umegundua kuna kasoro, na ni kasoro ambayo ni kubwa. Kasoro hiyo ni kwamba kwa sababu hawa ndugu zetu wanafanya kazi kama kikundi, wanafanya kazi kama kikundi vizuri, na ndio tunataka hivyo, lakini vigezo havijakizi. Vigezo havijakizi kwa sababu kuna madereva wengine hapa, baadhi yao leseni zao zimekufa. Napozungumza leseni zimekufa, maana yake leseni zime expire. Ni kweli leseni zipo, lakini hazifanyi kazi. Na kwa utaratibu wa barabarani ni makosa kuendesha chombo cha moto ukiwa leseni yako imechoka, leseni yako ime expire, imekwisha muda wake. Ni makosa. Yaani wewe unatumia leseni iliyokwisha muda wake na yule asiyekuwa na leseni hamtofauti. Na kwa maelekezo niliyopewa na kamanda hapo, ukiwa mzoefu mahakamani, ukiwa sio mzoefu ni faini, ikiwezekana unashikiliwa mpaka utakapofanya utaratibu mwingine wa kurenew leseni na mambo mengine kuendelea. Hivyo basi, kwa sababu ya ukaguzi huo na kwa sababu taifa letu linapenda vijana na tunawapenda ndugu zetu kwa usalama wao, Mwenge wa Uhuru leo hautozigawa hizi pikipiki. Hizi pikipiki zitarudi katika ofisi za halmashauri mpaka ambapo wana kikundi wakikidhi vigezo vya kuwa na leseni ambazo ni vibali vya kuwaruhusu kuendesha vyombo vya moto.